Vya dezo, sababu ya mapenzi yako nikaachana na mzungu.
Bato kati ya Harmonize na Rayvanny bado inaendelea, na kama umefuatilia vizuri katika mitandao, pande zote mbili zimeendelea kujibizana, ingawa upande wa Harmonize ni kama vile haumwataki Rayvanny moja kwa moja. Upande wa Harmonize ni kama umekuwa ukimjibu sana Kajala, lakini upande wa Rayvanny moja kwa moja wameendelea kumsema Harmonize kwa kitendo ambacho wao wanamshutumu kwamba alikuwa akimtaka Paula na hali ya kuwa Paula ni mpenzi wa Rayvanny. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi alikuja na ujumbe wake pia kwenda kwa Harmonize, na taimu hii Mange Kimambi hajataka kuangalia ni wapi Harmonize amekosea. Taimu hii amemshauri na kumwambia kitu bora ambacho anakiona kwake ni Harmonize kuweza kurudiana na mke wake Sara, kuachana na magumegume ambayo kwa upande wake anaona yameshashindikana. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, amemshauri Harmonize na kusema kwamba Kajala alikuwa ameshaishiwa kiki, wewe ndiye umeweza kumkikisha na kumrudisha mjini. Na kwa inavyoonekana, kwa mujibu wa Mange Kimambi, ni kama vile kuna pesa fulani zimetoka upande wa Rayvanny ili kuweza kumpa Kajala na kuweza kumkomoa Harmonize. Kwa hiyo kitendo ambacho kimefanyika, Mange ameona si kitendo kizuri, lakini akaamua kumshauri Harmonize kwamba arudi kwa mke wake ambaye ni Sara. Haya mambo mengine aachane nayo kabisa. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @MangeKimambi, aliposti picha ya Harmonize na kuandika, mama yangu alikuwa Makonde wa Lindi, Kiswahili chake kilikuwa cha Kimakonde kabisa. Kwa hiyo mimi dada yako upande wa mama. Sasa nisikilize dada yako, rudi kwa mke wako utulie. Achana na haya magumegume ya mjini. Ukimisi misambwanda unachukua siku moja moja, ila tulia na mzungu wako mdogo wangu. Maisha yenyewe magumu, uanze kukimbizana na magumegume yaliyoishinda mitume utaweza? Ona sasa Wasafi wamekushinda dau, mwanamke kawapa meseji na mapicha. Ungekuwa na hela ndefu hata hiyo ya mwanae tusingekaa tukaisikia huku nje. Tatizo Wasafi wamekuzidi dau la hela. Hii ni laana ya mzungu, kaa ukijua. Mzungu amekutoa mbali mno, alafu unataka kumwacha kizembezembe. Lazima Mungu akunyooshe. Embu rudi kwa mke wako please. Kajala alishapotea mjini, hakuna aliyekuwa anamkumbuka hata kama yupo. Wewe ndo umemrudisha kwenye trending. Kajala hana akili hata robo, haoni kama anatumika tu. Halafu check DM yako huko, nimekuandikia kitu. We naye sio mjanja ujue. Yaani unaacha mwanamke ana hela yule, unaenda kwa manungaembe. Yalishashindikana duniani mpaka ahera. Akawa ameandika vile. Ujumbe wa Mange Kimambi alikuwa akimshauri Harmonize na kumwambia kwamba moja kwa moja arudiane na Sara. Mambo ya kumwacha Sara na kwenda kwa Kajala anayaita magumegume aliyoishinda mitume, anaona kama si sawa kwa sababu Sara amemtoa mbali sana Harmonize. Na kama ambavyo nafahamu, Sara na Harmonize walikuwa wamefikia hatua ya kufunga ndoa. Walifunga ndoa mwaka 2019. Kwa hiyo moja kwa moja walikuwa ni mke na mume, si tu eti kama vile wapenzi nini, walikuwa ni mke na mume, na pande zote mbili walihudhuria ndoa yao, upande wa Harmonize na upande wa Sara. Kwa hiyo kile kitendo cha kumwacha Sara kwenda kudate na Kajala, Mange ni kama vile hakikumfurahisha, na ndio maana kwa mara nyingine tena ameamua kumwambia kwamba unaona namna ambavyo Mungu ameamua kukunyoosha, kwa sababu hii ni laana ya Sara. Kuna muda mwingine unamfanyia mtu jambo ukihisi uko sahihi na yule mtu likamuumiza kiasi kikubwa, anashindwa kulalamika, ila anamshtakia Mwenyezi Mungu na malipo unayapata ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo Mange anachomaanisha hichi kilichomtokea Harmonize ni malipo ya kumtendea Sara ubaya. Ni kwamba amekaa na Sara katika mahusiano, amemtoa mbali, wamefanya vitu vingi, anakuja anamwacha Sara kwa ajili ya Kajala. Kwa hiyo kile kitendo kwa upande wa Mange Kimambi ameona kama kilikuwa sio kitendo kizuri. Na Mange anasema kwamba Wasafi wamemzidi dau, na hata watu wengi katika mitandao wamekuwa wakisema kwamba itakuwa ni kweli Wasafi wamemlipa Kajala pesa ili kuweza kumuondoa kwa Harmonize, kwa sababu tayari mtoto wa Kajala alikuwa na date na Rayvanny, na hata katika wimbo wa Rayvanny amesema kabisa jicho lake lilimuona Paula, lakini kumbe Harmonize alikuwa akiona wivu. Kwa hiyo ni watu ambao wanaendelea na mahusiano, na ni dhahiri kwa sababu ukijiuliza zile message Rayvanny amezitoa wapi kama sio kupewa na Paula au kupewa na Kajala. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa mujibu wa Mange alitufahamisha kwamba Rayvanny ndio amelipia ile vacation ya Paula na mama yake. Na anasema kwamba Wasafi wamemzidi Harmonize dau, ni kwamba wamemlipa pesa Kajala ili kuweza kumuondoa kwa Harmonize, Na hata ukifuatilia caption za Harmonize anasema Kajala anatumika tu, na hata katika wimbo wake wa Vibaya alimwambia kabisa Kajala, alimwambia wewe unaweza kuhisi kwamba wanakusupport kumbe wanakufanya kichekesho, ni kwamba tudhalilishane alafu mwisho wa siku yani wao wapate faida na utajikuta umenidhalilisha mimi, na hata kama ukitoa siri zangu za ndani ukatoa picha zangu za utupu hunikomoi mimi, bali utajidhalilisha na wewe pia. Katika wimbo wake wa Vibaya alimwambia hivyo Kajala. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea kutokea, kuna mengi ambayo yanaendelea kuzungumzika, lakini Mange ametuibia siri, anasema Wasafi wamemzidi dau Harmonize. Kwa hiyo kumbe kilichotokea hapa walikuwa ni kama katika ushindani. Kwa hiyo Wasafi wameingiza pesa kubwa wakajikuta wanamzidi Harmonize dau. Da, mambo ni mengi lakini muda hautoshi kama ambavyo Waswahili wanasema. Kwa upande mwingine msanii wa Harmonize ameingilia pia ambaye ni Ibra TZ, ingawa watu hawajafurahishwa na Ibra kuingilia issue hii kwa sababu Ibra aliposti picha ya Rayvanny na kuandika, kulazimisha tembo akujibu ikiwa hata nyati humwezi pia ni ujinga. Hebu subiri Awilo Longomba atujue kwanza. Ilikuwa ni caption ya Ibra akimwambia Rayvanny kwamba unapolazimisha Harmonize akujibu wakati hata mimi huniwezi utakuwa ni ujinga. Hebu tulia kwanza na tusubiri kwanza Awilo Longomba atufahamu. Tunafahamu Awilo msanii kutoka kule Kongo, yuko hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo akawa anasema awatambue kwanza, kwa sababu Awilo alipoulizwa ni wasanii gani wa Tanzania ambao anawakubali na anawafahamu vizuri, akasema Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize pamoja na Rosa Ree. Hakumtaja Ibra wala hakumtaja Rayvanny. Kwa hiyo alichomaanisha Ibra ni kwamba yeye pamoja na Rayvanny hata Awilo Longomba hawafahamu. Kwa hiyo ndio maana akasema subiri kwanza Awilo Longomba aweze kututambua. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea kutokea. Lakini kwa upande mwingine Rayvanny pia ameachia ngoma yake inaitwa Nyamaza na ameshaiupload katika YouTube channel yake, unaweza kwenda kuisikiliza. Kwa upande wa Rayvanny, mashairi yake pia ye moja kwa moja amekuwa akimgusa Harmonize, lakini pia amethibitisha ni kwamba yeye na Paula wako in love na mpaka sasa hivi wanaendelea na mapenzi yao. Harmonize hajamjibu Rayvanny katika wimbo wake, bali amemgusa moja kwa moja Kajala, na hata caption zake ukizisoma zinaenda moja kwa moja kwa Kajala, lakini wimbo wa Rayvanny moja kwa moja umemgusa Harmonize kwa sababu alikuwa ana deal na Harmonize na kuutambulisha umma kwamba macho yake yalimuona yakamuona yuko vizuri, ambaye ni Paula, na ana date na Paula. Lakini kwa Harmonize anasema acha kwanza mambo ya marijuana, kaa tuzungumze. Unapotaka kwenda kumtongoza mwanamke mambo ya boxer uyaweke pembeni, sijui nini nini. Amezungumza vitu vingi sana kwamba ulimtumia picha chafu, una roho mbaya, ulikuwa hulali, unakesha, mimi niharibikiwe, na malipo ni hapa hapa duniani, kwa sababu ilisemekana kipindi kile Harmonize alikuwa akimwombea eti Rayvanny aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea hapa katikati, lakini kubwa zaidi Rayvanny ametoa ngoma ya kumwambia Harmonize anyamaze, na anaendelea kumtaka aombe msamaha kwa wanawake wote ambao amewakosea, kumtaka mtoto wa Kajala. Ndo upande wa Rayvanny umesimamia huko. Lakini tukirejea katika pointi yetu kubwa, Mange Kimambi yeye amemshauri Harmonize aweze kurudiana na mke wake Sara, aache haya mambo ya magumegume ya mjini yaliyoshindikana hata kwa mitume. Anasema kwamba Kajala alikuwa amesahaulika duniani mpaka akhera. Wewe umempa kiki, alafu mwisho wa siku anakuja kukulipa malipo ambayo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo hapa unashindwa kuelewa ushike la nani uache la nani. Tuanze na jambo la Mange Kimambi. Vipi ushauri wa Mange kumtaka Harmonize aweze kurejeana na mke wake Sara? Wewe unauchukuliaje? Lakini pia kwa upande mwingine umeona Ibra ameweza kuingilia bato hii. Wewe kwa upande wako unamshauri nini Ibra? Ni bora angeachana nayo akakaa kimya, au kuingilia imekuwa vizuri kuweza kumsaidia bosi wake? Na vipi kuhusiana na ngoma ya Rayvanny, unaionaje? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Bali kuviacha vya dezo, sababu ya mapenzi yako nikaachana na mzungu.